Taarifa za tanzia ambapo mtu mmoja amethibitishwa kufariki na wengine 43 kujeruhiwa wakiwemo watoto 9 katika ajali ya barabarani katika eneo la Kayeye katika barabara ya Siaya kuelekea mjini Luanda. Ajali hiyo imehusisha basi lililokuwa likisafiri kutoka Siaya kuja mjini Nairobi. Kwa mujibu wa kamanda wa trafiki katika kaunti ya Siaya, Margaret Kariuki, basi hilo linalomilikiwa na kampuni ya Climax lilikosa mwelekeo na kuanguka. Waliojeruhiwa katika ajali hiyo wanatibiwa katika hospitali ya kaunti mjini Siaya.
Eh bana, toka, mliambiwa mtoke hapa.
Seneta wa kaunti ya Baringo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi amesema kwamba anaunga mkono ajenda 4 za Rais Uhuru Kenyatta na kamwe hatajihusisha na majibizano ya kisiasa ambayo yanaendelea. Amesema malumbano ya kisiasa yamedumaza maendeleo na kuwataka wabunge kuwasilisha masuala ambayo wanahisi yanahitaji suluhisho la kikatiba bungeni. Alikuwa akizungumza katika mkutano wa kuchangisha pesa katika kanisa la Kikatoliki la Guiu eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a.
And right now we are very focused on the four agendas, which you know that those four agendas which are set out will change the lives of our people. So that's where we are focused now. The other issues, I think, will be up to the legislators to make the necessary legislation if they see fit on whichever programs. The best place, of course, where they're going to discuss this is going to be the Senate and the National Assembly.
Na baadhi ya viongozi katika eneo la Pokot sasa wanasema kwamba siasa za mapema kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 zinavuruga ajenda ya maendeleo humu nchini. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo na seneta wa kaunti hiyo Samuel Poghisio wamesema kwamba taifa hili limeathirika pakubwa na ufisadi na kuwataka viongozi kuelekeza zaidi kauli zao katika suala la kupigana na janga hilo.
Ni wote ambao wamefika hapa Kanyarkwat siku ya leo, kama jamii ya Kanyarkwat, sisi tuna furaha.
Wanasiasa wachunge kabisa yale mambo ambayo wanasema ama wanatamka, kwa sababu nchi inatakana kuwa na amani ndio ipate maendeleo ya hii agenda ya president. Lakini agenda ya president haiwezi kuendelea kama kuna sukusuku ama kuna shida za kufikiria kwamba siasa imeanza. Kwa nini serikali inaanza siasa mapema? Na watu wetu wanataka amani, wanataka maendeleo. Na maendeleo ambayo inachanganywa na mambo ya siasa haiwezi kuwa maendeleo. Mambo ya lifestyle audit, hiyo ni kitu ambayo tunataka iendelee.
Na yale mengine ambayo wasichana wetu wameimba, I'm sure tumeyasikia na ninajua mtatusaidia.
Na kwa hivyo mambo haya mengine ambayo yanaingilia hapa katikati ni ya kuzuia sisi tusiangalie kabisa mambo ya corruption, kwa sababu ufisadi ndio imemaliza nchi hii.
Kwa hivyo tunashukuru sana ya kwamba walimu wetu wamepata mahali ambapo wataweza kukaa, na vile ambavyo watoto wetu waliigiza hapa, I'm sure sasa wakiwatafuta kufanya, kuwauliza maswali wataweza kuwapata kwa sababu wana mahali pa kukaa.
Na hata wale ambao wanatamani sana mambo ya kuchaguliwa, kwanza wapite katika mtihani hii ya lifestyle audit
Kwa hivyo tunasema asante sana.
ndio uonekane kama unaweza pita hiyo mitihani nyingine.
Na kwa walimu wetu pia ningependa kuwashukuru.
Sasa mkianza na mitihani ya 2022 na mtihani ya sasa bado.
Viongozi kutoka eneo la Magharibi wamekubaliana kwa sauti moja kwamba hawana imani na ripoti ya kamati mseto ya bunge ambayo inahusiana na sakata ya uagizaji wa sukari ya magendo, ila wametofautiana kuhusu kuteuliwa kwa jopo maalum la kuendesha uchunguzi katika sakata hiyo.
Kuunga mkono wale ambao wanasema kamati hizo mbili zivunjiliwe mbali kwa sababu hawafanyi tena kazi ya Wakenya, ya kwamba yule ambaye ni chairman wa hiyo joint committee, Mheshimiwa Kanini Kega, na yeye awekwe kando.
Kuna wale ambao wanasema we form a commission of inquiry. Mheshimiwa Agoi ni mmoja wao. Mimi nataka kumkosoa niseme, wakati huu yule mwenye kuingiza sukari ya sumu tunamjua, tumemshika. Hii sukari ambayo wameingiza tunajua mahali iko. Kitu ya kwanza tunataka kuona hiyo sukari ikiharibiwa.
As elders of our community, walisema they want an independent process to get to the root of this. Jameni, that is what we are asking for. And it can be done, and it should be a clarion call. Our people are suffering. Hawa walaghai ambao wameleta sukari, wanaleta sukari, and the government is now pushing for the privatization of the sugar factories.
Kundi la wabunge kutoka eneo la Nyanza limepuuzilia mbali manunguniko ya baadhi ya viongozi kuhusiana na jukumu la kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika mpango wa kuunganisha tena Wakenya kisiasa. Wakizungumza katika uzinduzi wa shindano la mchezo wa soka ambalo linalenga kuleta usawa mjini Kisumu, mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi amesema malalamishi hayo hayana msingi, akitaja kwamba wanaolalamika ni watu wenye ubinafsi mkubwa.
Eastern wamito bedo ready Nyakunda, Achego, Yogo, Magina, Nyako.
Our friends outside Kenya must feel that we are united and working together. And I want to support His Excellency the President of the Republic of Kenya for giving Raila Amolo Odinga those responsibilities, even to go to India, to go to England, to go all over the world, so that he can be able to help us build bridges here and within and without. Because this is really what we want. We want our friends who are outside the country to bring resources, to bring networks, to bring everything for the prosperity of Kenya. Therefore, those who are complaining that this responsibility is uncalled for, I think they are being jealous, they are being opportunistic, and I want to plead them to drop it so that Kenya can prosper.
His Excellency Uhuru Kenyatta and His Excellency Raila Amolo Odinga shook hands. We all watched in awe. We were happy, but we didn't know what the result would be. But such a function is a direct result of the handshake. In fact, if you came before the handshake, I don't know, you would be running at 25 kilometers per kilonewton per second, because it would be a long race. But because of the handshake, we have the peace that we have, and we therefore are in a position to work together as a country. That the environment in our country is the right environment for the fight against corruption, for the sake of our young people for whom we have come here today. So we want to encourage His Excellency the President that we will support him to the heavens and back in his fight against corruption.
Seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata anasema kwamba kamwe hatababaishwa na serikali ya kaunti kuhusiana na majukumu yake ya kuhakikisha rasilimali za umma zinatumika vizuri. Akizungumza mjini Murang'a, Kang'ata amesema ataendelea kufichua hila zote pamoja na mapungufu katika bajeti ya kaunti hiyo.
I will continue championing issues concerning Murang'a County. I will not be intimidated. I will not be cowed, because that is the whole idea of one being a senator. And therefore, I will continue highlighting the problems that are in the budget. So long as I'm not mentioning anyone's name, I'm not defaming anyone, that is my responsibility as the area senator.
Gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane ametoa wito kwa polisi kuwakamata wanasiasa fulani kutoka kaunti ya Isiolo kwa madai ya kuwachochea raia, suala ambalo limesababisha vifo vya watu watatu na kuwajeruhi wengine watatu katika shambulizi ambalo lilitokea katika eneo la Lagdera. Mauaji hayo yanasemekana kutokea wakati wachungaji kutoka eneo la Lagdera walipoviziwa na watu ambao wanaaminika kutoka katika eneo la Isiolo Kusini. Gavana Korane ametoa wito kwa wakazi kudumisha amani huku akiendelea kufanya mashauriano na mwenzake wa Isiolo Dr. Mohamed Kuti.
Iko MP moja ambaye ameincite communities, watu watatu wameuawa. Nasikitika ya kwamba mtu ambaye amechukuliwa na wananchi anaweza kuincite watu, inaweza kutokea kifo. Mimi nataka watu wetu wasilipishe kisasi. Nataka kuuliza serikali ichukulie hatua huyo mbunge na ijue kwa nini anaeneza hii siasa mbaya.
He has profiled the community. He has incited the people. He bought weapon for the militia. The next day, they have attacked Eldere village, killed several people, and several are injured. Your Excellency, we want you as a leader of this county. This is the issue between Isiolo County and Garissa County. Please take a lead role, and assisted by our senator. That issue is really disturbing us, Your Excellency. We need to move as Garissa County and address that issue.
Na wakazi wa eneo la Matasia karibu na mji wa Ngong katika kaunti ya Kajiado sasa watanufaika na mradi mpya wa kituo cha afya ambao ujenzi wake umekamilika. Kituo hicho kilichogharimu shilingi milioni 50 kina wadi za kina mama kujifungua, matibabu ya watoto na kina uwezo wa kuwahudumia zaidi ya wakazi 30,000. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amesema serikali yake itaendelea na jukumu la kutoa huduma za afya kwa wananchi.
Tunataka saa kuja kuangalia pengo za kujaza kuhakikisha kwamba huduma ya hospitali imeboreshwa hapa na kwamba hii tu ndio hospitali ya serikali Olkeri. Mshangao mkubwa sana mkiwa na town kubwa sana kama Kiserian, kwa sababu nusu ya Kiserian ni Olkeri, na population kubwa ambayo iko hii ward yetu, itabidi kama serikali ya county tuzingatie maanani kwanza kuimarisha huduma hapa na pia kutafuta namna ya kutafuta dispensaries ya kushikilia na kusaidia hospitali hii, kwa sababu huduma ya afya ni mojawapo ya kazi za kaunti ambayo tunaitilia maanani.
Today we officially commission, we open the inpatient unit. We have a maternity unit and a pediatric ward.
Kwa niaba ya kina mama wa hapa Matasia, tunashukuru sababu wale wajawazito walikuwa wana shida sana, wanazalia kwa mabarabara, kwa manyumba. Saa hii wanazalia kwa hospitali. Matunda yetu tumeyaona ya ugatuzi, devolution imefika kwetu na tunashukuru sana. Tungeomba serikali ya kaunti ya Kajiado izidi kutuletea vifaa zote, ili hata tunataka hata dialysis iwe inafanyiwa hapa, ndio watu wasiende hospitali za mbali.
Je, wajua kwamba eneo la Shimoni katika kaunti ya Kwale lilitumika pakubwa kwa kuwaficha na kuwasafirisha watumwa hadi sehemu zingine za dunia? Eneo hili vile vile lilikuwa na jumba la kwanza Afrika Mashariki la utawala wa Uingereza. Tobias Chanji anasimulia zaidi katika marudio ya makala ya Tembea Kenya.
Shimoni imetokana na neno shimo. Ni pango kubwa ambalo lilitumika katika karne ya 18 na Waarabu kwa kuwaficha watumwa kabla ya kusafirishwa Zanzibar nchini Tanzania.
Shimoni ni jina la Kiswahili ambalo laaminisha mahali kwa shimo. Kwa hivyo village imeitwa Shimoni kwa sababu hili shimo liko hapa. Na hili shimo halijachimbwa na mtu, it's natural. Karne hizi za nyuma lilikuwa ni bahari kote huko. Hili shimo lazidi kuenda mpaka kilomita 5 kule inland. Lakini kwa sababu ya siltation imekuwa blocked, hatuwezi kutembea kule. Karne ya 18 na 19 hili shimo lilitumiwa na Waarabu kwa biashara yao la slave trade, biashara ya utumwa. Watumwa walikuwa wanawekwa hapa na Waarabu kiasi cha wiki 3 kabla hajapelekwa Zanzibar.
Ndani kuna mawe mengine yanapanda huku mengine yakishuka.
Tunadokezewa na Fatuma kuwa yanaendelea kukua kutokana na maji ya chumvi. Humu pia mna kisima ambacho kilikuwa na kazi yake.
Yale maji ni underground, lakini yamekuwa semi salty kwa sababu maji baharini yakijaa yanazagaa kote huko. So during high tide yanapanda, low tide yanashuka. Lakini yale maji ilikuwa tumiwa na Waarabu kuwapatia wale watumwa kama maji ya kunywa. Kwa hivyo pia amezidisha vifo vyao.
Ithibati ya kuwepo kwa biashara ya utumwa ni vyuma vilivyopigiliwa ukutani na vilivyotumiwa kama pingu wakati wa kutoa adhabu.
Kuko na metal rings ambazo ziko tacked na ukuta. Hizi zilikuwa zatumiwa na Waarabu kufunga wale watumwa na sengenge, wakiadhibiwa, wengine wakiangalia.
Baada ya biashara hii kutamatika, pango hili likaanza kutumiwa kama sehemu ya ibada na vilevile kivutio cha utalii.
Ilipomalizika biashara ya utumwa, wenyeji wa Shimoni walitumia sehemu ya shimo kama sehemu ya kujificha na kwa maombi. Tuko na kaya hapa, alikuwa ni shrine. Kama unavyojua kila kabila lina mila zao. Waswahili walisema mwacha asili ni mtumwa. Bado mila wazee naziendeleza. Kwa mfano, kama kuna tatizo la mvua kwa muda mrefu, maradhi, wazee ilikuwa kukusanyika jamii tofauti tofauti, wakija hapa wakifanya mila zao.
Mgeni atakayeingia atakaribishwa na popo wengi ambao wamesaidia kuwamaliza mbu katika eneo la Shimoni.
Kuna aina mbili ya mapopo, kuna wao wakubwa wanakula matunda, we call them fruit bats. Wakifika jioni wanatoka nje kutafuta matunda ya msituni kama vile mapera na matunda mengine. Ikifika alfajiri wanarudi. Tuko na hao wadogo wanakula wadudu kama vile mbu na wadudu wengine wadogo wadogo, sorry. Kwa hivyo popo moja uko na uwezo wa kula mbu 300 kwa siku.
Ni biashara ambayo hata hivyo haikuwa halali, na ndipo Waingereza waliamua kujenga jengo hili la utawala likiwa ndilo la zamani katika Afrika Mashariki.
The building behind me was the first building to be erected in East Africa, with an aim of imposing administration effort in the area so as to put a stop on slave trade and slavery. It later became the DC's colonial residence.
Kwa sasa lingali limefungwa, ila kuna mpango wa kulifungua kwa umma.
National Museums of Kenya has turned it into a slavery museum, and we also have an exhibition up there, but it is not officially opened for now.
Maelfu na maelfu ya watumwa walikuwa wakiwekwa humu. Historia ya hapa ni ya huzuni na majonzi, ila huzuni hiyo imegeuka kuwa furaha, kwani wenyeji hapa wanatumia eneo hili kupata mtaji wao. Tobias Chanji, KTN News, makala Tembea Kenya.